Yes, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo na mbele yako nipo na GB64. Ametepeta, uso wake hauna furaha, anasinzia sinzia mara baada ya kuweza kupokea kichapo cha goli 2-1 pale Algeria. Bwana, bado unahuzunika?
Hapana, ni kawaida tu, ni uchovu kutokana na shughuli zetu na nini, lakini sio kwamba nahuzunika eti kwa sababu jana tumefungwa. Mechi za away kufungwa kitu cha kawaida, umeelewa bwana? Ndio maana nikasema tunaanzia na nini? Tunaanzia na salama, tunaenda kutafuta sare away. Sawa, kushinda ni matokeo ya mechi, umeelewa? Lakini mara nyingi ni sare. Kama unafungwa basi ufungwe kiheshima, so unafungwa kama kipindi kile 18 19, unapigwa chuma tano na AS Vita, unaenda na Nation unapigwa tena chuma tano. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu, timu ilipambana. Sawa, ni bahati mbaya tu kwa sababu kwanza magoli yenyewe hawakufunga wao. Magoli wamefunga wachezaji wetu. Goli la kwanza kafunga Abdulrazak Hamza, goli la pili limemgonga Shomari Kapombe ndio likampoteza direction golikipa bora barani Afrika kwa sasa Musa Kamara. Kwa hiyo mimi sina huzuni. Mimi nakunywa mtoli
Jibi, watu wanasema kwenye mpira hakuna bahati mbaya. Ni alama tatu, sare umepoteza. Bahati mbaya potezeni na muitoe kabisa.
Hapana, bahati mbaya ipo kwenye mpira. Bahati mbaya ipo. Ingekuwa bahati mbaya hakuna wachezaji wasingesamehewa. Sawa, mchezaji anapofanya makosa basi inakuwa ni bahati mbaya, ni mistake. Ndio maana wakaamua ni mistake, amefanya mistake. Ina maana amefanya kitu cha bahati mbaya. Kwa hiyo upaswi kumtoa mchezoni kwa sababu utakaposema sio bahati mbaya maana yake unamtoa mchezoni mchezaji. Mechi inayokuja anaweza asikupe kile kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi. Ili akupe kitu bora, muonyeshe kwamba bwana, hichi ulichokifanya ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kimpira. Kwa hiyo pambana, ondoa makosa yako. Basi anaweza akafanya vizuri zaidi na asije akarudia tena makosa.
Vipi sasa safari ambayo inakuja, mnarudi hapa kwa hasira, lakini pia kwa ari na nguvu za kutosha kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mkitarajia kuweza kuhakikisha kwamba mnaokota alama tatu. Hampo katika nafasi mbaya, nafasi ya pili, lakini pia mkiwa na alama tatu mkifungana uwanja wa nyumbani, machinjioni pale, Waarabu watatoka.
Ferguson ana hali ngumu. Sawa, ana hali ngumu kwa sababu katoka kupigwa game juzi, kafungwa 3-2. Umeelewa? Ameshapigwa game mbili. Ina maana huyu ndo kibonde wetu. Yaani huyu tunamgeuza nje ndani. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu washajimegea vya kwao. Na sisi tunaenda kufanya nini? Tunaenda kujimegea. Kwa sababu hapa lazima tumfunge kuanzia goli 3 sawa kwenda juu kutokana na nini? Huyu Bravos yeye amemfunga goli 3-2. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumfunge goli 3. Kwa sababu huyu anaonekana ni kibonde. Kwa hiyo akienda ugenini anatakiwa achapike. Kwa sababu lazima katika kundi mmoja lazima awe ngazi. Kwa hiyo hii ndio ngazi yetu. Sasa ngazi ukikosea kupanda huwa mara nyingi inaweza akakukuta makubwa baadaye. Kwa lazima tuhakikishe tuna idadi kubwa ya magoli kwa sababu Bravos mpaka sasa hivi hawana goal difference na sisi hatuna goal difference. Umeelewa? Sisi tumefungwa mawili, tumeruhusu mangapi? Mawili. Na wao wamefungwa matatu, wameruhusu mangapi? Matatu. Kwa hiyo there is no goal difference. Sasa ili tuwe na goal difference nzuri, lazima huyu mtu afungwe magoli mengi kama walivyokuwa alifungwa Oloya, kama alivyofungwa Jwaneng Galaxy, kama alivyofungwa AS Vita, kama alivyofungwa Gendarmerie. Na hii kwa Simba, kwa Mkapa ni kitu cha kawaida. Huyu anakuja kuzikoga za uso. Yaani huyu tunakuja kumkaanga na mafuta yake. Yaani anakuja kikangoni. Kwa hiyo moto, mashabiki wa Simba ndio moto, wanatakiwa waujaze uwanja ili tuweze kumkaanga huyu mtu, kwa sababu sisi mashabiki ndio kuni za kwenda kumkaanga nini? Sawa, Sfaxien ya Tunisia.
Watu wanasema Watunisia wakija ili matumaini yao yaweze kufufuka basi ni kuweza kupata alama tatu kwa Simba, na Simba matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata alama tatu. Huoni hii mechi ikienda kuwa na tension kubwa, lakini pia pengine ikawa ngumu kwa Simba pia?
Ujue mechi ina tension, lakini sasa unategemea unacheza na nani? Huyu anakuja kucheza na Simba. Alafu kwenye uwanja gani? Benjamin Mkapa pale machinjioni. Yaani kivyovyote tu point 3 tunazihitaji. Yaani kwa aina yoyote. Na hapa hakuna Mwarabu aliyekuja pale kutoka salama zaidi ya Raja Casablanca, na tuna hasira naye mpaka leo tunamtafuta. Lakini National pale kashindwa kutoka. Wydad Casablanca pale kashindwa kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ina uwezo, ishatengeneza standard ya kucheza na Mwarabu wa aina yoyote ambaye anatoka ukanda wa unafu. Mwarabu haponi pale Jumapili.
Mapema.
Mapema sana. Yaani mapema sana, mechi ni saa 10, jua ni kali, ndio maana nikakwambia tunakuja kuwakaanga.
Jua kali.
Sawa eh? Kile ni kikaango. Umeelewa? Kuni ni mashabiki. Kwa mashabiki tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuwakaanga wa jamaa, kwa sababu tutakapokuwa wengi ndio joto litakuwa kali. Tukiwa wachache maana yake space zitapatikana, hewa itakuwa inawafikia. Lakini tukijaa wengi, kelele zile, unajua kelele zinasababisha nini? Zinasababisha heating expansion. Kwa hiyo joto litakuwa kali mle ndani. Kwa hiyo kikaango sasa ndio kitafanya nini? Kitapokea moto ili tuweze kuwakaanga Waarabu. Kwa hiyo yule anakuja kukaangwa, mechi ni saa 10 kasoro.
Bravo ambaye mliwafunga hapa goli 1, lakini pia bado hamjaenda kwao. Jana wameshinda goli 3-0.
Bravo anaruhusu magoli. Sawa eh? Ameruhusu magoli mawili. Ameshinda 3 na mechi yenyewe yani karibuni iwe sare. Jamaa walikosa penalty. Lakini ile mechi nayo ilitakiwa iwe sare. Kwa Bravo ni timu ya kawaida. Hapo Angola Simba hatuogopi. Umeelewa? Hatuna historia ya kuingia Angola tukakosa kutoka na point. Umeelewa? Angola tushakutana na nani? Na Diagospo. Tumewafunga 3-1 pale pale nyumbani kwao. Walikuja hapa tukawafunga goli 1. Tushacheza pale na Club Sports ya Vyakao. Tukatoa nao sare ya bila bila. Kwa hiyo Angola Simba haijawahi kufungwa. Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa na Bravos. Sina mashaka.
Wazungu wanasema ukitaka kujenga lazima uhakikishe kwamba una clear na unasafisha. Safu ya ulinzi ya Simba inaonekana kidogo kuna makosa ambayo yanafanyika, uzembe wa wachezaji mmoja mmoja. Msipokemea basi pengine kwenye maamuzi sahihi wachezaji wanaweza kafanya kama uzembe uliofanyika kule. Zungumza kidogo kuhusu safu ya ulinzi ya Simba.
Hapa viongozi wanatakiwa kweli waliangalia hili swala, kwa sababu sasa hivi tabia ya wachezaji kujifunga inaonekana kama inataka kukomaa. Mechi na Yanga Kijili alijifunga, tukamtetea. Jana naye Abdulrazak Hamza amefanya nini? Amejifunga. Sawa, ni bahati mbaya, lakini basi isije ikafanya nini? Ikajirudia kwa wachezaji wengine. Kwa sababu hii inakuja inasababisha timu wanaigharimu timu. Kwa mfano mechi ya jana wasingejifunga, mechi tulikuwa tunatoka na matokeo au tunatoka na sare. Umeelewa? Tulikuwa tunatoka na pointi 3 au tunatoka na nini? Tunatoka na sare. Sasa hii ndio inapelekea kwamba viongozi wanatakiwa waongee na wachezaji wao ili wayafute haya makosa, kwa sababu haya makosa ni makosa ya kibinadamu ndio, lakini sasa yakizidi sana yanakuja yanaigharimu timu. Alafu mechi zenyewe sawa ni mechi ambazo ni tough, ni mechi chache. Kwa hiyo inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tuweze kufanya nini? Kujiimarisha ili tuweze kupata nini? Alama zaidi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufuzu.
Vipi ukitazama kikosi chako ni sehemu gani ambako walifanya makosa kwenye ule mchezo, pengine hapa wakirudi wasiweze kufanya tena makosa?
Kwanza Jean Charles Ahoua anatakiwa awe serious. Umeelewa? Jean Charles Ahoua anatakiwa awe serious ili aweze kufanya nini? Umeelewa? Ili aweze kutengeneza nafasi zilizokuwa nyingi. Umeelewa? Kuliko sawa nafasi nyingi, mipira mingi unakuta inafanya nini? Inapotelea kwake. Sasa hii inakuwa haileti picha. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kapelekea nini? Inaweza kapelekea kuigharimu timu. Alafu vile vile typical defensive midfielder tayari tushampata Abdulrazak Hamza. Anacheza namba 6 vizuri. Mimi nadhani pale mwalimu ametibu, ametumia akili yake, amemtengeneza namba 6 mwingine. Ndio maana tukasema Fadlu Davids sio mwalimu wa nini? Sio mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo makosa mengine ni madogo madogo tu ya kimichezo.
Ukitazama tu switch sasa kwa wapinzani wako nao hali sio nzuri, jahazi limezama. Wanasema hali ya mgonjwa haionekani kama kuna dalili za kupona. Vipi, unaona nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unaona wakijipapatua na kusonga kwenye hatua ya robo finali?
Yanga mimi tangu yalipopangwa haya makundi, tangu anaanza usajili Yanga mimi nilikuwa nawaambia, ndio pale misemo ya Kidevere Kiduka Kinki Malaga nilipoitoa. Sawa eh? Nilikuwa namaanisha Yanga timu yao ishachoka, inatakiwa ifanywe lishafo kubwa, lakini sio huu usajili wanaofanya. Sawa, Yanga wamepotezwa na wachambuzi wa nini wa Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania na waandishi wa habari ndio walioipoteza Yanga. Sababu wao walikuwa wanaisifia Yanga kwamba sajili walizozifanya ndio timu iliyofanya usajili bora kuliko timu yoyote.
Kivipi?
Umeelewa? Lakini ukiangalia sasa wachezaji wenyewe wanaowasajili ni wachezaji wa aina gani? Wewe umemsajili Dube. Dube ambaye amekuja na misimu mitano ndani ya Tanzania hajawahi kuwa mfungaji bora. Si umeelewa? Wala second top scorer.
Umeelewa? Leo umemsajili Duke Abuya. Duke Abuya anatoka Singida, ana experience gani kwenye mashindano ya kimataifa? Umemsajili Azizi Andambwile, alafu tunaambia huu ndio usajili bora. Kisa Chama. Chama ambaye ameshatumika misimu takribani 6 ndani ya Simba. Umri umeshaenda, ameshafanya nini, ameshachoka. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zao zilikuwa hazina macho. Ndio maana mimi nikawaambia Kidevere Kiduka, King Kimaraga, kwamba usione na kitu kingi kitaisha, na vile vile ngoma ukisifia sana mwishoni unafanya nini? Inapasuka. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Yanga wenyewe wanazungumza kweli, GB uliongea kwamba timu yetu imefanya nini? Imechoka. Umeelewa?
Wanakuunga mkono, walikutukana lakini.
Wananiunga mkono, timu kweli imechoka. Lakini mwisho walitukana sana. Walitukana mpaka mamangu, lakini mwisho wa siku kuna kitu nilichoongea ambacho kimedondoka chini. Niliwaambia msimu huu Yanga hata robo finali haendi. Umeelewa? Kwa nini haendi? Kutokana na aina ya makundi uliopangiwa. Kundi uliopangiwa ni gumu, ni intermediate team. Timu zote ni za kati kwa kati, hakuna daraja. Kwa sababu kunapokuwa na kibonde mmoja, hata kama wakubwa akikukamata yule kibonde unamgeuza nje ndani. Sasa leo Yanga ile mechi ya nje ndani anaenda kucheza na TP Mazembe. Hapo unaanzia away. Hivi unamgeuzaje TP Mazembe? Umeelewa? TP Mazembe waliofunga shirikisho sio hii. Jana umeona TP Mazembe na Hilal Omdurman. Hilal Omdurman anapata goli dakika ya 90 na goli la kwanza kapewa penati. Umeelewa? Lakini bila hivyo ile mechi ilikuwa ngumu kwa Hilal Omdurman pale pale kwao Mauritania. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona Yanga msimu huu huko kimataifa watu wachie sisi tuiwakilishe nchi. Wao wa survive kutafuta nafasi ya tatu na ya nne ili kuweza kufanya nini, kurudi tena kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini mwakani Yanga akifanya masiala anaweza akaenda kucheza shirikisho kama sisi tulivyocheza. Umeelewa? Lakini kikubwa msimu huu Yanga amemaliza. Hana uwezo wa kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake kwa timu hiyo aliyokuwa nayo.
Watu wanasema,
Mazembe ni vijana hapo wanakimbia na wana mbinu na wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Akifanya masiala wa jamaa wanaweza wakalipa kisasi. Yanga akapigwa nje ndani. Hilo ende nalo.
msemaji wao wanasema wana alama 12 za kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja ikipata hizo basi wanafuzu katika hatua ya robo finali.
Unajua, ngoja nikupe hadithi moja. Kuna siku moja daktari wa machizi yule aliingia kwenye wodi ya machizi. Akachora mlango. Akachora mlango na nini? Na rangi. Alafu akawaita wale machizi, kachora mlango na kitasa. Kawaita wale machizi, hey, haya fungua mtoke hapo. Wale machizi wakaanza kugombania kile kitasa, kumbe kimechorwa ukutani. Wanagombania mlango, wanasukumana, wanataka kutoka. Kuna mmoja akawa amekaa pembeni ametulia tu. Umeelewa? Anasikilizia ametulia. Daktari akaona huyu kashapona. Umeelewa? Akaona huyu kashapona, mbona aende? Akaenda akamfuata akamuuliza, "We vipi, mbona uendi kutoka?" Anaambia wale wendawazimu wale. Yaani wao wanagombania kutoka pale kwenye mlango na wakati funguo ninayo mimi. Umeona mziki hiyo? Kwa hiyo ina maana huyu ni chizi zaidi kuliko huyu. Kuliko hao waliogombania. Afadhali wale waliokwenda kugombania kutoka pale, kugombania ule mlango uliochorwa ukutani, kuliko yule aliyokuwa pembeni. Yule anakuambia funguo ya ule mlango nao mimi. Sasa wewe mlango umechorwa, wewe funguo unaitoa wapi? Ndio sawa sana huyu Ally Kamwe. Umeelewa? Yaani sasa hivi hana cha kuongea, yeye anaamua chochote anafanya nini? Anaongea. Point 12 anazipatia wapi?
Nje.
Hapa umebakisha mechi mbili. Yaani nje mechi zote nje ndani ya shinda. Si wangeshinda mechi ya juzi. Wale watu wa juzi walikuwa wabovu, wale wanashika nafasi ya tatu si ya nne kwenye ligi ya nini ya Algeria. Kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, kipindi cha pili mwalimu wao hana game plan nzuri. Umeelewa? Tofauti na Simba, tena mechi wamecheza game fair. Wamecheza bila mashabiki. Wale jamaa waruhusiwi kuingiza mashabiki. Umeona mziki? Yaani uwanja mweupe ni nyinyi tu, ni ndege ndio wanaopiga kelele. Hamna mashabiki, mashabiki wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye TV. Hivi Yanga angecheza kukiwa na mashabiki kama wale waliojaa jana na timu yao hii ilivyokuwa mbovu, wangefanyaje?
Aliteta.
Tatizo la Yanga wanaangalia timu yao ya misimu miwili nyuma au msimu mmoja nyuma. Hawaangalii timu waliokuwa nayo sasa hivi. Aziz Ki sio yule unamjua wewe. Yule alikuwa anaitwa Stephane Aziz Ki. Huyu anaitwa Stephane Aziz Mobeto Ki. Umeona sasa? Hey, ina maana kuna jina limeongezeka hapa.
Mobeto.
Kwa hiyo huyu na yule tofauti. Umeelewa?
Pacome Zouzoua naye kashazijua starehe za Dar es Salaam. Wanakula mashisha tu, wanaenda kwenye mabaa wanafanya nini? Max Nzengeli alikuwa mlokole naye sasa hivi ndo alobaki maskini ya Mungu. Naye angekuwa anakula kula starehe yule, sasa hizi naye kashapotea. Umeelewa? Chama ndo baba kabisa wa starehe tangu yuko Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga timu yao. Diarra naye kashale wa sifa. Ndio hiyo kidevele kiduku.
Kingi Kimalaga.
Kingi Malaga. Kwa hiyo timu yao imeshapotea. Wamewasifia walevi sasa hivi, wamewasifia wagema sasa hivi pombe wanatia nini? Wanatia maji. Diarra sio kufungwa magoli. Diarra nimjua mimi afungwe magoli kama yale. Lakini sasa hivi ameshachoka, ameishi. Na nadhani hata timu ya taifa anaweza akaja akaachwa. Kwa sababu kuna vijana wengi mali wanachipukia. Umeelewa? Anadakia uzoefu lakini kiuwezo Diarra ameshashuka.